Asifiwe. Tutasoma kitabu cha Isaya 61. Kiswahili Tanzania ni nini? 61. Oh. Ni kama vile mimi nilikuwa Zanzibar tu. 61. Haleluya. Na hii watu watasema kwamba ulikuwa Zanzibar, sikuwa Zanzibar. Niliambiwa hapa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kufuatana na kujielewa na kujitambua, Mungu anasema hivi. Isaya 61, 61:9 inasema hivi: wazao wao watakuwa maarufu kati ya mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aseme wazao wao watakuwa maarufu kati ya wanani? Ya mataifa. Tunaposema mataifa tunasema nini? Kitu gani ambacho kinaweza eleweka? Mataifa.
Wapagani labda, kwa lugha ambayo iko rahisi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema mataifa ni wale watu ambao hawamjue Mwenyezi Mungu. Haleluya. Na ndio maana Mungu anasema kwamba sisi tutakuwa tofauti katika mataifa ambayo yanatuzunguka. Haleluya. Unakuja kujikuta dada yangu Apex anaendesha gari ya Benz. Watu wanaangalia ladera, wanapale wanaangalia ladera, ina mtoto wa Mungu iko na Benz kwa sababu ana Mungu anaonyesha mataifa ya kwamba hawa ni watoto wa Bwana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata niwaambie ndugu zangu, hakuna watu ambao wana raha kuliko watoto wa Mungu. Australia kuna mtu ambaye unaweza mdharau. Naona uncle alishamuona, anakuwa anakatika miguu hivi.
Ndio.
Anakuwa mikono tu. Hana miguu yote. Anaishi kwani akisema asimame atanifikia hapa. Lakini kwa sababu alimgusa Yesu ni milionea. Akishuka anaweza shuka kwa airport hapa Dallas, Fort of Dallas, ha? Anaenda pokelewa na watu wakubwa kwa sababu anasema neno la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio tofauti ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tukue nao. Haleluya. Na ndio maana maombi yetu mwaka huu ambao tunaanza kuhesabia masaa mawili, iwe God ulisema utatufanya tofauti na mataifa, lakini utembee kama vile Mungu anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Anasema watajulikana kuwa maarufu kati ya watu wengine. Kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu waliowabariki Mwenyezi Mungu. Haleluya. Unasikia?
Ndiyo.
Kila mtu atakayemuona tu. Si nimesema dada yangu hapa Benzi. Yeyote atakayemuona anasema, kimebarikiwa na Bwana hiki. Na Mungu. Haleluya. Dada huyu amebarikiwa na Bwana. Haleluya. Na iko na Benzi vile inalia huku. Haleluya. Mtoto wa Mungu hatakiwi kukopa. Ukiona mtu anaenda kopa gari na analipa, ha? Haiko mtoto wa Mungu ule. Kuko kanisa hapa Christ Chapel. Christ Chapel Muaiwe Terry ku West ilijenga kanisa na karibuni 20 millions ya dollars. 20 millions ya dollars. Mimi nikauliza pastor mkuu, pastor mkuu hakukuwa na anaonekana kama ovyo ovyo. Nikauliza kusema kwamba hapana, kama vile Mungu hana deni ya mwanadamu, kwa nini sisi ambao tunatumikia Mungu tuwe na deni na serikali? Bali sisi ndio tunapatia serikali pesa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
20 millions cash wakajenga office.
Milioni 20 ya dolari. Hawakukamata mkopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tupigie kwanza Gode kwanza makofi kwanza. Mpigie kwanza Gode makofi. Ninajua vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sopo ambayo unayo Gode ndio kisi Mungu anavyotaka. Unasikia? Lakini maombi yako ikuwe Mungu, nataka hii shop iwe kama vile Walmart. Haleluya.
Amen.
Unaona watu ambao wana imani kidogo wanaona kwamba Walmart ni kubwa. Walmart ilianza kama vile Gode alianza. Muende kuangalia online mwandike Walmart. Kanyumba kama vile kagode. Iko na Walmart na Samsung. Walmart hivi mlimungu zinauza kwa ngapi? Milioni 10 na vitu. Unapofanya kitu uwe na principle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote ambaye anaitwa mtoto wa Bethesda ni vema tubadilike. Haleluya.
Amen.
Ni vema mataifa ituambie, huyu ni Kashindi alikuwa na Mazda. Sasa kwa nini aishe na Benz? Atakuja Kashindi, wewe franga unazipata wapi? Unaambia baraka. Haleluya.
Amen.
Lakini cha muhimu hatuwezi kusema tunahitaji baraka ikiwa hatumjue Mungu, ikiwa hatutembee na maprinciple za Mungu. Yo nini? Na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Na pesa yo nini? Oh, na pesa yo nini? Oh, mon Dieu, tu es bon. Eh, tu es bon. Oh, mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es. Saint-Esprit, tu es bon. Oh, tu es bon. Saint-Esprit, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es. Oh, Saint-Esprit, tu es bon. Oh, tu es bon. Saint-Esprit, tu es bon. Tu es bon pour moi. Mungu wangu, Mungu wangu nitakupa. Nitakupa nini Mungu wangu nitakupa. Nitakupa nini Mungu wangu nitakupa. Nitakupa nini Mungu wangu nitakupa. Oh, nitakupa nini Mungu wangu nitakupa nini? Oh, nitakupa nini Mungu wangu nitakupa. Oh, mon Dieu, tu es bon. Oh, tu es Jésus-Christ, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Mungu atufungue yale yote ambayo ilikuwa inafungwa, yale yote ambayo ilikuwa inakazwa na maadui zetu, ili tusipate kubarikiwa, tusipate kuona, tusipate kufanya kama vile watu wengine wanaofanya. Baba, tunakuomba utuonekanie. Damu ya Yesu itende maajabu, ili watu washangae, waseme hawa ni watoto wa baraka. Tusimame, tusimame, tusimame. Bwana, naomba ile kamba ujifungue katika jina la Yesu. Na cha muhimu kuita damu ya Yesu. Ndio damu ya Yesu ndio inafanya kazi.
Sumu ya makamba zote ambazo walozi, wachawi, wafumu wanazotufunga. Ukiita damu ya Yesu, safisha, inasafisha. Haleluya, haleluya. Nimesema ni nani ambaye hapendi kutembelea Benz hapa? Magari ambayo matajiri Afrika wanatembelea, maprado. Bwana Yesu asifiwe sana. Maland Cruiser zile za manteni za UN. Nani ndio hapendi kuzitembelea? Lakini tunakosa kuzitembelea kwa sababu hatuna zile prinsipe za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa tuende sasa kuomba kwa nguvu. Maombi hii ni maombi ya nguvu, na sitaki mtu wa kuikaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaikaa kimya, lakini sisi ambao tuko kwenye viti tuombe. Nimesema kama utatembea tembea, uende kuharibu haribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka hiki, wewe shetani, wewe ufanye kwa ile mipango ambayo unajua ya kuomba. Haleluya. Sisteme zako za kuomba kama unazielewa, unaomba. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe katika jina la Yesu. Tuombe katika jina la Yesu. Paza sauti yako, uombe juu ya nyumba yako, uombe juu ya maisha yako, uombe juu ya nyumba yako, uombe juu ya maisha yako. Omba kwa jina la Yesu. Usikae kimya tafadhali. Kama utatembea tembea, kama utatembea tembea, kama utapiga magoti piga magoti. Uombe juu ya baraka, uombe juu ya baraka, uambie Mwenyezi Mungu kile ambacho shetani anafunga ninakifungua kwa jina la Yesu. Kile ambacho shetani anafunga nisipate baraka za watoto, za pesa, za kila aina, za biashara, za kufanya injili yako. Uambie Yesu, Yesu nakuita upate kunifungua kwa jina lako, upate kunifungua kwa jina lako. Na vile vile usikose kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo sumu ya hao watu. Damu ya Yesu ndio sumu ya ibilisi. Damu ya Yesu ndio sumu ya kila kitu. Unaita damu ya Yesu kwa mipango ambayo wanayoipanga juu ya maisha yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Wandugu zangu, mjue kwamba wakati wa Danieli, Yesu alikuwa anaita, alikuwa anatuma Mikaeli. Mikaeli alipigana na shetani siku 20, siku 21. Lakini ukiita damu ya Yesu, ukiita damu ya Yesu, meme shetani hawezi hata gusa, shetani hawezi hata kukusogelea. Damu ya Yesu ni damu ambayo inayofanya kazi kubwa. Damu ya Yesu ni damu ambayo inayofanya kazi kubwa. Tusitanie na damu ya mwana kondoo, tusitanie na damu ya Kristo. Ita damu ya Kristo tafadhali, ita damu ya Kristo ili ifanye kazi ndani ya pesa zako. Haleluya! Tuna mgeni na tuna wageni. Haleluya! Tuna mgeni na tuna wageni. Hamtanielewa. Sasa wenye walibakia Dar es Salaam ndio wataelewa, lakini wale ambao walienda Zanzibar hawatanielewa. Haleluya! Tuna mgeni na wageni. Haleluya! Kwanza tunafika kabisa kipindi cha wageni kukaribishwa. Haleluya! Lakini tunaomba mchungaji kwanza akuje kwa kukaribisha wageni. Haleluya! Lakini unajua mnanielewa. Unaona Mungu, watoto wa Mungu wanatakiwa kuwa na hekima kubwa. Sisi tusiwe wale ambao wanaandikwa katika kitabu cha nani? Cha Hosea. Asema watu wangu wanaangamia kutokujua. Kutokujua ni ile no, wanasema Kiingereza nini? Knowledge. Aha, pastor ndo anasema vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, karibu ukaribishe wageni. Baadaye ndio tutakaribisha mgeni wetu baadaye. Si mnajua?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumpepee Bwana wetu. Mungu ni mwema. Naona tabaki madakika machache sana tuingie mwaka mpya. Huyu Mungu Ni Mungu wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana, wa ajabu sana, tena wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako kwamba Mungu ni wa ajabu. Mwambie tena kwamba Mungu ni wa ajabu. Ningependa umsalimie, mwambie kwamba Mungu ametutendea maajabu. Haleluya. Ningeomba mchungaji Ause tafadhali mje tukae huku mbele. Sijui mke wangu naye amekaa wapi. Angekuja tukae huku mbele. Naona mama amekaa nyuma sana, mama mkurugenzi angekuja ajaze kwanza sehemu moja hapa. Tunapenda tumalize mwaka pamoja kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata magonjwa yatakiri jina la Yesu. Bwana tafadhali ningeomba asimame ili tupate kumkaribisha kama kanisa. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu huku mbele. Tungependa ujitambulishe na upate kusalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Asante sana. Mimi nilifikiria hapa siku mgeni, na nyumbani mwa Bwana huwa si mgeni, kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumba kila mara. Na hapa labda ni siku sasa ya tatu au safari ya tatu nimekusanyika pamoja nanyi. Mara zingine nilikusanyika hapa, tulikuwa pamoja na mchungaji Ndondo, tukafanya, kulikuwa wageni wengi pale na mimi nilikuwa miongoni tena. Lakini kwa mwaka huu nilikuwa nimejisikia shauko kabisa nije nifanye maombi hapa, nishinde hapa, na mpaka maibada yote ya mwisho wa mwaka nifanye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana naona labda anaweza kunitambua kwa umbali. Mimi ni mtumishi wa Bwana, wananiita Pastor Isambo Baruani. Pale Wichita niko mtumishi kwa kanisa la Oxy kama pastor msaidizi, au tuko mapastors wawili, mkubwa Pastor John na mimi ndio na msaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kazi ya kuombaomba hivi ndio ambayo nakuaka napenda sana, ingawa pia Mwenyezi Mungu ameenda kunipatia kipaji kingine, akatoa kwa kuwa mwalimu wa shule, naanza kuwa sasa mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio ule ambaye unasikia kwa kundi la Praise Ime munasema sema ya kwamba mwalimu Pastor Isambo tupatie somo tufanyie hivi, ndio mimi sasa unaona live.
Amen. Ni wanani hawa? Wanani hawa? Tuwafanye nini? Karibu pasa, karibu, karibu mtumishi, karibu, karibu, karibu ndugu, karibu, karibu ndugu, karibu, karibu jameni, karibu, karibu, karibu mtumishi, karibu, karibu jameni, karibu. Ye karibu kabisa. Amen. Karibu msimamizi. Mtumishi anaenda wapi? Amen. Karibu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko sawa. Ninasema ninashangaa na haleluya ambayo mnaitikia. Unaona kwenye nakumbuka baby shower. Kuna kuaga fujo. Wow, cheza. Lakini ndani ya kanisa la Bwana ambao tumewekwa uhuru. Haleluya. Unaona katika kitabu cha Isaya Iwe kama vile 60, makumi sijui kama ni, anasema Mungu anasema amekuja kufungua wafungwa wa uhuru. Ha? 62 eh? Wewe Zanzibar ndio. Okay, na mimi nilikuwa nakitafuta na niko hapa hapa 61, niko 62. Anasema maneno mengi juu ya sisi jinsi tulikuwa tunafungwa, hatuna uhuru, lakini yeye akaja kutufungua tuwe na uhuru, lakini uhuru wetu usio uhuru wa wengine. Kanisa tusiposimama, wengi wetu wa mbingu tunaitaka kwa nini? Kwa nguvu. Sasa utataka mbingu na unaitika haleluya amina. Kama vile mwenye unataka kuolewa, haleluya amina. Eh? Ninapenda huyu mama Hana sana mimi. Hana anaomba kwa ujasiri katika kiroho. Mpaka yeye anamwambia wewe. Yeah. Na mwanamke hana taya. Hii pombe na kufanyisha sana hapana. Niko siri. Ninamuomba Mwenyezi Mungu niko siri. Juu ya nini niko siri? Ninataka mtoto. Anasema okay, uende ili Mungu akupatie kile ambacho unaomba kwa serious. Hapana mzaa. Tuko maombi, tunataka kila mtu anatakiwa awe serious. Kama vile ulimwengu uko serious na mipango yao, na sisi tunatakiwa kuwa serious. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kwa nguvu zetu ambazo mimi sitamkaribisha mchungaji. Atakayemkaribisha ni mama mkurugenzi. Haleluya. Awe mgonjwa asiwe mgonjwa, labda mgonjwa wake utaponea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna nguvu. Haleluya. Hii ni hospitali na mahospitali na mahospitali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu umkaribishe mchungaji. Karibu tupige pale mama mkurugenzi makofi na vigelegele tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana abarikiwe. Tukaribishe wote mchungaji. Kumana tata.
Amen. Amen. Ni wageni wetu
Enyi wageni wetu wametufikia, wametoka Kongo nchi ya mbali sana, wametoka Tanzania nchi ya mbali sana. Karibu. Haleluya. Karibu, karibu, karibu. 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 Karibu, karibu. Kimilili karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuambie neno kidogo mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ninashukuru sana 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 Mungu kwa uaminifu wake katika safari hii, na ninashukuru ninyi wote kwa maombi, kwa pesa mlizotoa na kazi yote ambayo mlifanya.
Mungu alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri nitatoa ripoti yote Jumapili, lakini leo kwa sababu tumemaliza mwaka, nitoe kwanza shukurani nyingi sana ambazo watu wa Kongo walituma.
Amen. Tunapokea.
Tulikuwa na watu wengi ambao walitoka sehemu mbalimbali.
Amen.
Kulikuwa watu walitoka katika province nyingine ya Kongo ambayo inaitwa Goma, Nord Kivu. Tulikuwa na watu kutoka Bukavu, Ubembe yote mpaka Lumbwe, wala ni wanajua Lumbwe. Wachungaji kutoka Lumbwe tulikuwa nao. Wachungaji bodi laki yote mpaka kule mwisho wa nani, na wengine walitoka Kalemie tulikuwa nao pale kwenye mkutano. Na hao wote walikuja kwa ajili ya mafundisho. Na baada ya hapo tulikuwa pia na mkutano wa Noeli, nao ulipita vizuri sana.
Amen.
Tulikuwa karibu watu 1500 katika mkutano wa Noeli.
Amen.
Na katika mafundisho tulikuwa na watu 255, japo hawa tulio tuna consider wale ambao walipata masertifika, na wengine walikuwa wengi ambao hawakupata masertifika ambao walihitaji, lakini haikuwezekana mpaka wakati ujao. Na hiyo yote, jambo kubwa tulishukuru ni kwamba tuliona ulinzi wa Mungu, tuliona neema ya Mungu, na watu walibarikiwa kiroho na kimwili.
Yes.
Na hivi wanashukuru sana na wanawaombea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Kuwa ambao ametenda. Haleluya. Akafika mzoni ya vita, zone ya vita, akakuta iko na machafuko, lakini damu ya Yesu sema siwezi mwacha. Unaona? Hata walozi nao. Unaona ni mchungaji ndugu ambao wanawindwa, lakini damu ya Yesu ilikuwa wanakimbia wagiza pa. Watu ambao wako na ile akili ya kwenda kupiga chini, Mungu anawaambia no. Wanarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamaliza, akarudia, na tena tuko naye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ukikosa kumshukuru Mwenyezi Mungu kufuatana na mchungaji amefika, utapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatutapimwa kwa sababu kipimo chetu sisi ni Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sasa inabidi tutapiga wimbo ambao utatuingiza kwenye maombi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tena mchungaji siku ya leo. Unaona? Tena kwa kukutanisha mchungaji na familia yake. Haleluya. Na ndio maana ninaona mama kule anacheka tabasamu ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tupatie kabisa wimbo ambao tutapika kadogo kadogo ili tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana kondoo aliyekufa, ndiyo sasa yu hai, ameyashinda mauti. Bwana mwimbia mwana kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti.
Mengi. Labda ulipita katika huzuni, labda kulikuwa watu ambao walikuchukia, kuna watu ambao walikudharau, kuna watu ambao walihitaji uhai wako, kuna magonjwa ambayo yalihitaji ufe katika mwaka huu, lakini magonjwa uliyoyaona katika mwaka huu hautayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Matatizo yote uliyoyaona katika mwaka wa 2021 kabla hatujaingia katika mwaka wa 2022, Tunakamilisha na kusema katika jina la Yesu kwamba hautayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao maadui tunaowaona waliokuwa wakikufuata, waliohitaji maisha yako, waliohitaji uwe maskini, waliohitaji ufanye ajali, waliohitaji ufe, hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tusimame katika miguu yetu. Alama ya kwanza tunapenda kusema ni kwamba maadui wote unawajua, wewe mwenyewe unajua adui ni wengi. Kama nilivyosema, magonjwa ni adui. Kutokukamilisha maono yako ni adui. Labda ulikuwa na maono ya kufanya kitu fulani katika mwaka huu haikufanyikiwa, adui aliipinga. Lakini tunapenda kusema mwaka huu ambao unakuja, yote ambayo hayakufanyikiwa katika mwaka uliopita yatafanyikiwa katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo napenda tuchukue nafasi ya kuomba. Maombi yetu ni kumwambia Mungu asante kwa kutuwezesha kumaliza mwaka huu, na kuna mengi ambayo ulikuwa unahitaji kufanya wewe pamoja na Mungu wako. Umwambie yale ambayo ulishindwa kufanya na yale ambayo una mpango wa kufanya katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda tuombe. Napenda tuombe kwa sababu tuna dakika 5.
Losala ngolo tena waseni bo. Ta ule wa mwana machana wangine. Washahe wanobe ombe. Talo na mwana mlome wangene, wachahe wanobe ombe. Yesu mwana na wetu bana ba achi bangene. Yesu mwana na wetu bana balume bangene. Benjamino twaona obe Yesu epembo yetu. Waitangile lo makalo yetu ale obe. Hey, ochwe Yesu.
Asante Bwana.
Bose ba undikonda. Bose ba undikonda. Yesu bamonene ba achi bangene. Bamonene balome bangene. Bamonene babu anana bo bangene. Balame alamu angene. Ba angeube Yesu wetu mwami. Bamone balanga msenge bamone batende bene bene. Okyo na okyo basobo chilo na mone ombe. Haleluya ngena chobe tata. Chai tumanya obalanga msenge. Chibi ubandana kwamba kabos. Chibi ubandana misi ayos. Ba unji konjwa na ba undi konda ba ubibano Yesu. Kenda cho tuma Yesu Kristo undro abecha tata na mtimu wa ma ibe na bosu jina la Yesu na una bibio. Amen.
Amen. Ameshaomba.
Asante Mtakatifu uishie mahali pa juu. Tunakuita wewe Mungu, maana wewe ni peke yako Bwana unastahili kuitwa. Bwana, nakwenda kulitaja jina lako tukufu kwa saa hii jioni ya leo, e Bwana wa mataifa. Mungu, naleta vijana wako mikononi mwako, tufanye vichwa e Bwana na sio mikia e Bwana. Mwaka huu wa 2022 Bwana uwe mwaka wa mafanikio kwa vijana na watu wote katika ulimwengu huu. Na kwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu zitujae miili yetu e Bwana, zipate kutufungulia kila aina ya maidia e Bwana wa majeshi. Kesho inayokuja Bwana tuitwe mabilionea. Kesho inayokuja Bwana tuitwe masponsa. Kesho inayokuja Bwana tuwe watu ambao wenye kuonekana na kusimama mbele ya watu kwa sababu ya muujiza wako wewe Yesu. Umesema tukuite utakwenda kutuitikia. Ukasema tuvishe mlango kwako utakwenda kufungua. Nami nakwenda kuvisha kwa sababu ya mlango wa baraka ufunguke kwa vijana wetu Bwana wa majeshi. Mlango wa baraka ufunguke, utuonekanie Bwana wa majeshi. Bwana, bali mbele zako aonekane kama kijana mwenye nguvu, kama kijana mwenye kujituma, kama kijana mtafutaji, e Bwana wa majeshi. Usituache tupotee. Tazama kuna vijana wanatembea huku na kule, e Bwana wa majeshi. Mwisho wao inakuwa kuja kuwa maajali, mwisho wao inakuja kuja kuwa kukufa, e Bwana wa majeshi. Wengi wanakumbwa na vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe hatuvijui, e Bwana wa majeshi. Bali utufanye vijana wenye nguvu, wenye kukujua wewe Yesu na wenye kukuogopa. Kwa sababu Bwana utajiri upatikana kwako, ulio wa kweli na haki upatikana kwako wewe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu wa Nazareti ninaomba na kuamini. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujarudisha mic kwenye kuwa kiongozi wetu, tutaombea tena wagonjwa. Lakini kabla tujaombea wagonjwa, naamini Mungu alizungumza hapa.
Oh yeah.
Ikiwa kuna kitu chochote uliona ambacho Mungu amekuruhusu uzungumze pamoja na sisi, huu ni wakati tunaruhusu. If there is anything that you saw you want to share, you are welcome. Pigie mikono kisha anakuja.
I used to like steal from my parents.
Mimi katika maisha yangu ya nyuma nilikuwa naiba kutoka kwa wazazi wangu.
I used to watch bad stuff and all that.
Nilikuwa nikitazama vitu ambavyo nisivyostahili kutazama.
And that stuff used to separate me from God a lot.
Na hivyo vitu vilikwenda kunitenganisha mimi na Mungu wangu.
But God was so wonderful and loving, and like He just changed me.
Lakini Mungu amekuwa mkuu na mwenye kunipenda, amenibadilisha.
Word.
Pigeni makofi. Maneno mazuri.
Then Matthew chapter 7:8, it says,
Anakwenda kusoma kitabu cha Mathayo.
many of us, wait, before that, many of us, there is something in your heart, like,
Watu wengi hapa kuna kitu katika moyo wako.
that is, you may not be showing others, but it's stopping you from like getting a better relationship with God.
Inawezekana hauoneshi watu wengine, lakini hicho kinakufanya wewe usiwe na upendo wa Mungu.
But in Matthew 8, it says, if your hand
Lakini katika kitabu cha Mathayo 8 kinasema
or foot causes you to sin, cut it off and cast it off.
kama mikono yako na miguu yako inakufanya utende dhambi, kata hiyo vitu.
It is better for you to enter life lame or maimed rather than having two hands or two feet.
Ni vizuri kuingia katika ufalme wa mbinguni ukiwa hauna miguu wala mikono.
And if your eyes causes you to sin, pluck it out and cut it off from you.
Na kama macho yako yanakufanya wewe utende dhambi, basi yatoboe hayo macho.
It is better for you to enter life with one eye rather than having two eyes.
Ni vizuri wewe kuingia katika ufalme wa Mungu na moyo mmoja kuliko macho mawili.
Take heed that... Oh wait, then I'm going to go to Galatians chapter. I'm going to read Galatians.
Anakwenda kusoma katika kitabu cha Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia, yes, Galatians.
Chapter 5, verse 16.
Sura ya 5 mstari wa 16.
It says, I say, walk in the Spirit, and you shall not fulfill lust or flesh.
Nasema tembea katika Roho,
For the flesh lusts against spirit, and the spirit against
kwa sababu mwili umepotea katika roho.
flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do things you wish.
Sasa hivyo usifanye mambo ambayo unatarajia mwenyewe kufanya.
But if you are led by the Spirit, you
Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu uko chini ya sheria.
are under the law. Now the works of the flesh are evident,
Na maneno ya mwili ni
which are adultery,
usharati,
fornication.
say that again,
You can read it right here. I don't know how to say it. Fornication,
adultery, fornication, uncleanness, lewdness,
uncleanness, idolatry, sorcery, hatred, contention, jealous, outbursts,
sorcery, chuki, chuki, tamaha, fitina, kujipenda mwenyewe,
selfish ambition, envy, murder, drunkenness, revelries, and like.
mauaji na udanganyifu.
Many of us have this stuff, some of the stuff they are saying in our heart, and it stopped.
Baadhi yetu kuna watu ambao tumebeba hivyo vitu katika mioyo yetu.
But envy, murder, wait, then, just as I also told you, time passed that
Kama ninavyowaambia, muda unakwenda.
such things will not inherit the kingdom of heaven.
Hivyo vitu havita,
So if we practice such things, we will not inherit the kingdom.
kama tukijifunza hayo mambo hatutauona ufalme wa Mungu.
But the fruit of the Spirit is love,
Lakini tunda la Roho ni upendo.
kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against there is no law. And those who are Christ have crucified the flesh and desire.
Wale ambao watakwenda kujitenga na mwili,
If we live in the Spirit, let us also walk.
tukiishi katika Roho,
Let us not be conceited, provoking one another, envying.
tusijaribiane sisi kwa sisi.
So, above all this,
Na juu ya haya yote,
I know it's hard to let go of that thing.
najua ni vigumu kuacha hayo mambo yaende,
But the sad thing to tell you is that you will not inherit the kingdom.
lakini kitu cha huzuni nataka kukuambia kwamba
But if you live by the fruit of the Spirit,
ukiishi katika matunda ya Roho
you will inherit. Because that's how good God is.
utakwenda
Wait.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri najaribu, tunaelewa kidogo kidogo.
So this year is the year of change.
Mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko.
I believe in and I declare in Jesus' name Whoever is going through this thing, it shall come to pass.
Naamini na ninakwenda kutamka Yoyote ambaye anapitia haya mambo ipate kupita, iwe mambo ya nyuma, isiwe mambo ya sasa.
Whatever is stopping you from having a better relationship with God,
Kitu chochote ambacho kinakufanya wewe kukuzuia wewe usiwe na mahusiano mazuri na Mungu, yabidi aondoke, uachane nayo.
it shall come to pass. That's how good God is.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Just know He loves you no matter what.
Anakupenda bila kujali ni mambo gani unakuja nayo,
Even and He wants to help you in that struggle.
na anataka kukusaidia katika matatizo yako.
So just trust in the Lord with your heart and your soul.
Amini Mungu na moyo wako wote, atakusaidia.
He will help you out.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen.
Neno hapa ambayo iliyo ngumu sana kutoka kwa mtoto mdogo kama yeye.
Yes.
Kama hivyo alivyosema, tulisikia ametoa ushuhuda wake huyu mtoto wetu, tulianza kumwombea kwa sababu wakati mwingine alikuwa alishakuwa na zoezi ya kufanya, unaweza acha pesa mfukoni, anakuja anachukua, anaenda nunua vitu bila wewe kujua. Lakini kila mara alikuwa baada ya kumuuliza na kubali, anasema mimi ndio nilichukua. Mnamkataza, namwambia msikamate tena. Na kutoka ingine siku anafanya hivyo. Lakini tunashukuru leo yeye mwenyewe anasema mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliendelea kumwombea. Na wakati mwingine anakuja sema mniombee, najua sijui kwa nini niko nachukua.
Yes.
Nasikia kama sina pesa na nilikuwa nahitaji kitu fulani na nyinyi hamupo, naenda chukua pesa tu, naenda kununua. Na anapenda asinunue yeye mwenyewe, ananunulia na wengine wote ama. Yaani anaita watu wengine anawabeba anawanunulia vitu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo anatuhubiri ni mambo ya mimi imenigusa sana. Na sijui wengi hapa ni wasema Kiingereza wamesikia wote.
Oh yes.
Wamesikia message inahusu sana vijana na inatuhusu sisi wote.
Yes.
Tuishi katika matunda ya Roho. Matunda ya mwili itatutenga na Mungu. Tutaona ufalme wa Mungu.
Yes.
Lakini tukiishi katika Roho, tutaongozwa na Roho wa Mungu, tutaona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri ndio message kubwa ambayo tumepata hapa. Na tunapenda kuombea watu. Mimi naamini kama Mungu hakuzungumzia, mimi Mungu amenizungumzia. Na tunashukuru kwa sababu mzungumzia huyu mtoto. Basi tushukuru kwa hili kwa sababu inatosha hivi. Tuachane na mambo ya zamani, tuingie na mambo mapya. Tuachane na mambo ya uvuguvugu, yale yote ambayo yametajwa pale, tuingie katika mambo mapya.
Oh yes.
Na tukifanya hivyo tutafanikiwa. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Bonane, kuna kitu chochote uliona katika maombi? Karibu kama una jambo uliona. Hakuona jambo lolote. Mama number 1. Kuna neno lolote ambalo Mungu amekuonyesha? Hakuna, eh? Sawa.
God is good.
Napenda sasa kuombea wagonjwa. Tuombe kwa sababu Mungu amekwisha kuzungumza na Mungu anazungumza katika njia mbalimbali. Tumesikia neno. Linalohitajika sasa ni kuishi ile neno. Linalohitajika sasa ni kumwamini Mungu. Kwa sababu tunapoomba bila kuamini hatutafanikiwa. Na pia tunapoombea mahitaji yetu, linalobaki sasa ni kuitumikia. Biblia inasema omba, tafuta, bisha. Hivi tumeomba. Tuilala hapa, angalia, nilikuwa nafikiri tutamaliza saa 7. Imekuwa saa 8.
My God.
Nilikuwa naangalia watu hapa, sikuona mtu alisinzia. Unaona mtu amelala hapa? Kwa wakati mwingine huu ni wakati wa kulala, lakini watu wamejitolea. Na Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba hamkuomba pamoja nami hata saa moja. Lakini nimeona watu wameomba, nilifika hapa saa 5 ya usiku. Tangia saa 5 ya usiku ni saa 8, ni saa ngapi hizo? Saa 3. Naamini Mungu kwa sababu alama ya tatu ni Utatu Takatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tulisema teme ya mwaka huu ni kuwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni alama
Katika safari siku moja atatuchukua, tutakaa milele. Usifiwe, usifiwe.
Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame tafadhali.
Mwokozi mzuri kabisa,
Hapa mbele tuwaombee. Wagonjwa wote waje hapa.
Balwachi bakile ilonda ole Yesu. Amwami twatwa
Fahamu za wanadamu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Nao umesema ya kwamba mtanyoosha
Tunaombea kijana huyu
Baba, tunaendelea kuinua jina lako tena siku ya leo.
mikono kwa wenye kuwa wadhaifu, nao watapokea uponyaji. Na neno lako limesema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana nanyi, nanyi mtaamuru mapepo yaondoke, nayo yatakwenda kuondoka.
Ona watoto wako e Yesu Kristo wamekuja mbele yako kwa sababu hawajisikie
Tunatambua ya kwamba asili yote ya magonjwa inatokana na aina pepo ya magonjwa hayo, nasi tunayaamuru katika jina la Yesu Kristo.
mema Baba, ninakemea katika Yesu Kristo. Naombea Yehova wote ambao wamekuja mahali hapa,
Magonjwa ya vichwa, magonjwa ya mishipa,
Katika jina la Yesu.
Baba Yesu, upate Yehova, upate damu yako ya uponyaji, pepo
magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ona dada huyu ambaye anasumbuliwa na macho, kwa jina la Yesu mguse, mguse katika jina la Yesu.
Mungu amewekwa na Ibilisi wa roho. Baba, tunaendelea kwa damu yako ipate kuondoa magonjwa katika jina la Yesu.
Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Gusa mishipa ya kichwa, gusa mishipa ya fahamu ili aweze kubadilika kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifua, magonjwa ya schizophrenia, magonjwa ya kusikia Mungu peke yako, magonjwa ya kusikia chochote.
Ee Bwana wetu na Baba wetu, kila mmoja aliye mahali hapa ambaye ana pungufu hata wa damu mwilini, ongeza damu. Tunanyunyiza damu yako ndani ya damu yake iweze kubadilisha, ifanye upya, ifanye operation katika jina la Yesu.
Baba, ninakuja mbele yako, uzidi kuisafisha kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu.
Daktari psikosomatike par excellence ni wewe Bwana wetu Yesu Kristo.
Ninaweka watoto wako Bwana jina, ninakuombea Yesu Kristo, wewe ndiye mponyaji mkubwa, hakuna mponyaji kama Yesu.
Bwana na Mungu wetu, gusa viungo vyote ambavyo vinakwenda kutikisa tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaamuru iondoke.
Iondoe kwa jina la Yesu, iondoe kwa jina la Yesu. Baba, naweka damu yako, damu yako ingie kwenye mwili wako, ingie kwenye mishipa yako, ingie kwenye minofu, ingie kwenye mifupa, ingie kwenye minofu.
Tunatangaza mwaka wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana ondoa, watembee na wewe, wewe pamoja na wewe.
Baba, isafishe kila aina yote ya magonjwa ambayo imeingia ndani ya mwili yako, iondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Walio na wewe hawawezi kamwe kuwa katika shida mbalimbali, magonjwa ya shingo, magonjwa ya shingo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyu dada kwa uamuzi wake ambaye amesogea mahali hapa, Bwana gusa, mguse, gusa magoti yaguswe katika jina la Yesu.
Baba, ninatangaza uponyaji ndani ya mwili huu, natangaza uponyaji ndani ya mwili huu. Hatakufa ataishi, hatakufa ataishi, atasimulia upendo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja kwa shida aliyo nayo, Bwana wasimame mahali hapa, warudiapo manyumbani, iwe shuhuda tosha katika jina la Yesu.
Damu yako ingie, isafishe kila yote ambayo isafishe kila aina magonjwa katika kwenye kiroho, ingia kwenye magonjwa katika jina la Yesu.
Ni wewe umesema ya kwamba Roho wa Bwana atawajilia nanyi mtakuwa mashahidi, na hawa waweze kuwa mashahidi tangu sasa, watangaze ya kwamba nilikuwa dhaifu mwaka jana, lakini sasa nimetembea katika kishindo cha uponyaji.
Magonjwa ambayo imekuja usingizi, niyatoe kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo imekuja kwa jina la Yesu, iondoe kwa jina la Yesu. Baba, natangaza katika jina la Yesu.
Magonjwa toweka kwa jina la Yesu, magonjwa toweka.
Baba, ninaponya Baba, ninaponya yako, Baba, damu ya Yesu ingie kwenye ubongo yako, ingie kwenye mishipa, ingie kwenye minofu, ingie kwenye minofu, ingie kwenye miguu yako.
Ninagusa kila mmoja ili aweze kupokea hali mpya naingiza ndani ya moyo wake, hali mpya naingiza mwilini mwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, wewe unayetenda uwezo wa kufanya, unasema utakuwa begani, nasi tunagusa kwa uwezo ambao umetupatia.
Baba, damu ya Yesu Kristo, damu itakuponya, ioshe, ioshe kwa jina la Yesu.
Uponyaji uweze kuonekana.
Hatakufa ataishi, atasumulia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, Bwana wa mamlaka, unayetenda mambo ambayo yanashinda fahamu zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaweka Yehova moto wako ndani ya mwili huu, upate Yehova kushuka na kuunguza magonjwa yote ambayo Ibilisi ameleta katika hali ya kiroho, katika hali ya kimwili, yote ambayo shetani ameweka, Baba Yesu, ninaleta uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wanaosikia mioyo inakwenda kutembea haraka haraka, mara inakwenda kuwa inachoka, katika jina la Yesu natangaza, natangaza kwa neno lako, natangaza kwa neno lako, uumbe e Bwana neno la uponyaji, neno la uponyaji. Wewe uliyesema wewe bahari, wewe bahari, leta viumbe na bahari ikajaza.
Nasema asante kwa sababu
Nimeamini kwa neno lako, nimejaza, nimeumba mambo mapya katika miili yao katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Weke na weke mahali damu yako ingie, damu yako ingie kwenye
Waongezea seli
Magonjwa
kwenye mili yao, damu yako ingie mifupa yao, damu yako ingie kwenye minofu yao, damu yako ingie Baba Yesu, Baba
ambazo zina nguvu zaidi katika jina la Yesu. Ndani ya miili yao seli ziongezwe ambazo zina uwezo wa kukombata kila aina ya ugonjwa katika jina la Yesu.
katika mifupa,
Kristo.
Bwana Mwokozi wetu,
Ninaendelea kuomba ili
enea katika damu, enea katika
damu yako ni ya
yeyuka
maji,
ajabu,
damu ya mwanakondoo,
enea katika kila mahali
damu
damu ya
katika mwili wake.
yako ni ya ajabu.
mwanakondoo ipate
Bwana,
Imeandikwa,
kuingia kwenye
kichwa,
wewe ulifanya maskini ili wanyonge waweze kuinuliwa katika jina la Yesu.
ubongo mpaka chini ya miguu Baba, ili yale ambayo shetani ameweka katika kiroho yapate
Acha hao ambao wamesetwa na magonjwa waweze kusimama.
Tunakutukuza Bwana.
kuunguzwa na damu ya mwanakondoo,
Asante Bwana wetu, kwa sababu
Kurudie wewe.
na Roho Mtakatifu
Asante kwa uponyaji kwa ajili ya
utakwenda kuwagusa na wote watakwenda kupokea
apate kwenda kusafisha kila
uponye Bwana,
uponyaji.
chochote ambacho
uponye
Hakuna
kimewekwa
ukumbuke
waliokuja
na wachawi, walozi,
katika mahitaji yote
tuamini Bwana
wafumu, wale
ya familia yako.
utakwenda kuwagusa kila mmoja
ambao wameweka vitu vibaya
Katika jina la Yesu
katika jina la Yesu
ndani ya mwili ya watoto wako.
aliye Bwana
Kristo
Baba, ninaomba
Mwokozi wetu. Mungu,
aliye Bwana na
vipate
tunaombea yote
Mwokozi
kuondolewa ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
na utetee, tukufu na sifa ikurudie wewe. Asante kwa uaminifu wako, asante Mungu unatosha, asante Mungu unastahili.
Kuomba na weka mikononi mwako Yesu. Baba, onekana Mungu mzima, ili Baba apate kushuhudia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo isafishe, iwe maji ya kusafisha mwili mzima, iwe maji ya kusafisha mwili mzima, magonjwa yote ipate kuondoka, ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mungu upewe heshima. Ondoa mapepo yote kila namna, mipepo yote ya kila namna, mapepo yote ya kila namna katikati ya watu wako yaondoke katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa uponyaji. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua juu, Mungu tunakuinua juu. Asante kwa uponyaji, asante kwa neema yako. Gusa watu wako, sema
Katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
mkono wako, gusa
katika jina la Yesu.
Baba, ulisema ya kwamba
neema yako.
Hata wale ambao wanasumbuliwa na mapepo, namuona huyu mahali alipo, hata yuko mahali hapa, kwa jina la Yesu.
tutavumilia mazuri, hatutavumilia mabaya. Baba, tunaendelea kuomba Baba, moto wako, moto wako ushuke, ushuke kila mwili wa kila mmoja wetu,
Bwana, Bwana, wewe uliye na mkono wa ajabu ambao unaenea kila mahali, nafika mahali pa nyumba alipo kwa jina la Yesu, na kukemea waondoka, rudi mahali ulipotoka.
kwa kila mwili wa kila mmoja wetu, ili Baba moto wako, moto wako usafishe, uguse magonjwa ambayo Ibilisi ameweka juu ya watoto wako wanaoteseka.
Navuta kila mahali ambapo jina lake limekwenda kutamkwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimetamka mambo mapya, naandika jina lake vile lilivyo, liondokane na asili yote kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba, Baba, ninaomba jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, moto wako upate kuingia kwa kila yeyote aliyekuja mahali hapa, moto wako uingie, moto wako utawale kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu ambaye anaumwa, moto wako uingie, usafishe, uharibu magonjwa yote ambayo Ibilisi ameweka kwenye njia ya ndoto, kwenye njia ya kiroho, kwenye njia ya kimwili.
Apokee mahali alipo, hata nyumbani alipo, kwa jina la Yesu. Eh Bwana, naamini una shabaha, naamini una shabaha ya sisi kuweza kukusanyika kwa siku ya leo mahali hapa. Utatenda yaliyo yako. Haleluya, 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 haleluya. Unamuona huyu? Unamuona huyu? Hiyo mifupa ya miguu yake ambayo inasumbuliwa siku nyingi. Gusa Bwana, nyoosha kwa jina la Yesu.
Onekana Mungu mzima, onekana Mungu mzima, onekana Mungu mzima, onekana Mungu mzima, onekana Mungu mzima.
Nyooshe baba huyu, nyooshe baba huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wako uende, moto wako uende sasa, uende sasa, kuondoa magonjwa, kuondoa magonjwa, kuunguza magonjwa, kuunguza magonjwa.
Anza kuuza kiunoni, gusa, gusa mifupa ya miguu ipate nguvu, ipate nguvu mpya kwa kuweza kuumba mambo mapya katika jina la Yesu.
Tunaunguza magonjwa ambayo Ibilisi ameweka kwenye ndoto, ambayo Ibilisi ameweka kwenye ndoto, tunaunguza magonjwa ni katika jina la Yesu Kristo.
Oh, you are the Lord. Everlasting ndio jina lako wewe. Unaweza mambo yote. Tuamini Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu na wa haki. Iwe. Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante msimamizi, karibu usikie Mungu wetu sifa na vigelegele.
Ndipo soka bono.
Jina la Yesu Kristo
Boruti bosoka bono.
Ndio upendo wa Yesu.
Lola lusuku tatinjile.
Siku ile tulisema,
Leturusha onja tubile maombi. Pana tenda bingi.
tukasema hivi,
Bechu.
sisi tutakaa.
Tusuta ngwiya. Na lotoro sha onja bechu. Lusita ngo amba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaso kuchirira lusuku ino atenjirinde alutanga cha bechu.
Tuliyemchagua siku ile neno lake lilitushangaza.
Natole mubona kila lusuku ni mwana icho andika kulela mwabo munumba.
Na tunawaambia kila siku mtoto anaanza kutambaa ndani kwao.
Mwabo munumba mtu andika kulela mwana.
Ndani kwao.
Asi yorane au mwana simo kakula ni aja.
Wanatoka nje.
Bwana Yesu asifiwe. Shire na abane mulungu.
Sina mashaka na nyinyi.
Ni vile na abamberi muno.
Nilikuwa na mashaka zamani.
Na banu batunga tayo chinge munga o. Basi umeone bo ojo wachwa sana wachwa wa ya.
Saratuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ai maana ni na sadaka.
Amen.
Asiteni ni bope mulondo wachie.
Anasema tafadhali
Taala aboli bibi ebenu batu.
haleluya.
Aboli amulu sana.
Ni aibu kubwa sana.
Obo echuni bochuni na sadaka
Unaitwa uombewe sadaka,
Ata soso mwana aboli ima.
hata chini unakusimama. Amen.
Lakini bino si ile na hapa.
Lakini hivi sina mashaka tena.
Na ungo bino bosi mwao na hao ni simu changa changa bino mu au bana balangu. Haleluya. Haleluya. Bana balangu.
Watoto wamekuwa,
Na bibi bintu ataka mukelele lilango enose.
na hivyo ndivyo tunavyotaka muendelee kukua,
Mukelele lilango enose.
muendelee kuwa werevu.
Hapana mwetaka mu ata chila ata chichoka ata.
Hata hivi.
Niki ata.
Amen.
Ni Swahili. Viwete.
Kiwete.
Kiwete, viwete, viwete.
Amen. Amen.
Ya. Bantu balango lango ainose.
Watu
Na Mungu abocha bechu mlobonga tolango ena betu bana bose.
na Mungu ametuita katika kanisa tusimame na watoto wetu wote.
Mungu atala uno mwana wetu.
Tumesikia alivyonena mtoto wetu hapa.
Talango angibini.
Amekuwa huyu.
Naongera kungana ngo, naongera kungana ngo.
Mwingine asimame na mwingine asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namoni mwatobe ila maboko. Lushaonda tarushira mitobe ila maboko mchwe.
Amen. Nimeona mtoto mikono.
Bechwali musamba.
Amen.
Na bibi bosoka.
Na hayo.
Ibi akonda mwene ombe. Haleluya.
Haleluya.
Mule tabo mona bana karama chiyo nina. Balwachi.
Katikati yenu tumeona walio na karama ya,
Tabo mona bana karama chihubiri.
tumeona walio na karama ya kuhubiri, tuliona walio na karama za maombi, tumeona walio na karama za uimbaji.
Tabo mona bana karama cha maombi. Tabo mona bana karama cha bukembi. Bwana Yesu anjibwe manga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwakole manga mwana omba mwelele mbose. Mwingana jina la Yesu. Amen.
Akamuita ni Musa. Farao naye ni shetani. Haleluya. Farao ni shetani. Ukisikia Biblia inasema Farao, ha? Anasema Ibilisi. Huyu Farao alikuwa ni mtu ambaye iko na communication na Ibilisi. Alifanya mambo ambayo hata Wamisri waliona na macho hivi ya kiibilisi. Lakini kwa sababu shetani anaongea na Farao, tusikie jinsi shetani alimwambia Farao ili aambie Musa.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio prinsipi za shetani hizi. Nendeni mkamtumikie Mungu, ha? Tu, mwende tu mkamtumikie Mungu. Lakini nini? Kondoo na ng'ombe, twende. Kwa sababu gani viachwe?
Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Twende.
25. Musa akasema,
Musa akasema,
ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate
ili kumtumikia
kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Mwenyezi Mungu. Haleluya. Unaona prinsipi za shetani? Unaweza tumia kwa makampuni kama ulete pesa kanisani mwa Bwana. Utakuwa Bwana nibariki, nibariki, nibariki. Ukizipata zinaondoka. Tena unaingia mwezi 2003, 2023. Bwana, Bwana, na utakufa huko mzee. Hautapata. Sisi kama tuko wazee, wazee wetu walifanya maendeleo kutomtumikia Mungu na mali zao. Unakuja kukuta mzee yuko na mbuzi karibu 200. Mzee, tolea kwanza Mungu zimoa mbuzi. Anakumalisha roho hivi. Lakini wezi wanakuja kuibaiba, wanakuja kuibaiba, unakuja kukuta mbuzi zinaisha. Familia inabakia tena. Kumbe Mungu ndo anatuma zile waizi wakuja kuiba zile mbuzi. Kuna vita ambavyo vinapitikana katika kiroho, hatuvielewi. Tunaona hivi vya kimwili tu. Na ukiona vitu vya kimwili kiroho vilishamalizika zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama vile kanisa, ni vyema tujue vitu vya kiroho na vitu vya kimwili. Tutafanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa mbona wengine anasema ya kiroho ni nini? Si ni Farao aliyotaka ndoto ilikuwa katika mwili, ilikuwa katika roho. Akaota ndoto, masuke, ng'ombe. Kuja kupiga mahesabu hii mtoto wa Mungu asema no. Miaka 7 ya nini? Miaka 7 ya nini? Sasa alikoonekana katika mwili. Bilianza katika wapi? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. We need, sorry, nisamahani. Tunatakiwa tuwe na maprincipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi watoto wa Mungu tusio wajinga, tusio wapumbavu. Biblia inasema kwamba mjinga anakuja kupiga magoti kwa nani? Kwa mwerevu. Asante Mungu akubariki. Mjinga anakuja kupiga magoti kwa mwerevu. Mwerevu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Aseme sitaki wewe Musa ubebe ng'ombe, punda, sitaki. Juu alijua prinsipi kwamba akienda na hivi vitu na akimtolea Mwenyezi Mungu, baraka ambazo watapata zitakuwa za ajabu.
Amen.
Na shetani hapendi baraka. Shetani anataka ukishateseka, nimesikia kule kanyumba kamoja kaje, ukiingia mule unapata pesa. Acha niende. Ukiingia mule utapata envelope kwanza ya fake ya $100 unakula. Baadaye wanakuambia kwamba kunywa dawa. Mimi sio ndio kazi yetu hapa. Kunywa dawa. Na ukishaikunywa akili yako ina. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni vema tuelewe maprincipe ya kiroho na kimwili. Sasa sisi kanisa hatuko pale kuelewa maprincipe ya kiroho, tuko pale kuelewa maprincipe ya kimwili tu. Vitu vyote vinatendeka katika kiroho. Ashwero akaota. Nani huyu nani? Mfalme wa Babiloni sio Mordekai. Majina nishakuwa mingi ya mfalme, ya wafalme. Nebukadnezar. Aliota ilikuwa ni kama ilikuwa ni ndoto aliota katika kiroho. Ikakuja kutendeka katika kimwili. Yusufu aliota katika kiroho. Anaambia wa ndugu zake asema ona waka kabana tutampigia magoti au kumpigia magoti. Si ilikuwa katika kiroho bali akaambia mimi nacheza nikaona nyinyi mnazunguruka mnanye. Unaona kaka kabana. Je? Si asema niliwaona kaza sema aka tukapoteze aka. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu asiyeshindwa, walienda kupiga magoti Egypt.
Oh yes.
Mdogo yao ndio wanaita papa, mtusamee.
Oh yes.
Papa.
Oh yes.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba mataifa inapoona mnabarikiwa itafanya nini? Nilisema hivyo hapo.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na principe za kuelewa kiroho. Mimi Mungu akubariki sana daktari tena pastor wetu. Mungu akubariki sana. Kwa hii masomo ambayo ninasoma, ninapekua pekua vitabu naona haka nikakamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mnawakia pale. Biblia hii. No. Biblia iko wazi, Farao akasema no, sitaki. Hao watu wakienda watabarikiwa. Yeah. We Musa, beba mtoto wako nini mwende, vitu mwache. Musa akasema no, na mimi nasema sitaenda mimi mwenyewe, nitaenda na vitu. Kwa sababu ndani ya hivi vitu ndo tutachagua ni kipi ambacho tunaweza mtolea Mwenyezi Mungu. Tutamtumikia Mungu pamoja na mali zetu zote.
Yes.
Ndio prinsipi ya Musa akasema vile. Na kweli walipoenda ilikuwa ni hatari. Aliporuhusu sasa mwende. Biblia inasema mkishuka huku chini, Biblia inasema kwamba meme hata wa Misri.
Wakaanza sasa kuleta maoro kuwapa. Mungu anasoma sawa. Maoro kuwapa. Ile majiwe ya thamani. Ukipata ile kilo moja ya oro hapa $65,000 uko nayo. Kilo, hapana ile kilo ya Afrika, ya hapa. Ile unapima tomati, ni kilo ya oro $65,000, $70,000. Ukipata huko fanya mikono unaambia I will kill you, I have money. Kwa sababu uko na nini, uko na pesa. Haleluya. Hivi vyote ni vyetu. Unaona kwamba kwa sababu Musa amesema ya kwamba nitatumikia Mungu na mali zote na mali zetu zote, lakini wabaya wakaanza leta tena vitu kuwapatia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakuwaka sana, ninakuwaka na hasira sana kuona kanisa la Mungu ndio la kuombaomba, tuandike, tuandike, labda tunaweza pata msaada, lakini unakuja kukuta wale ambao wanatupatia misaada hawamjui Mungu. Kisha wakileta masheria zao, tena watu ambao wanapigwa ni Wakristo. Msiingie kanisani, corona. Wameshasema. Ni hamwezi sema kwamba tutageuza katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu hatuna principle. Lakini ndio nimesema tukiwa na principle, vision juu ya Mungu ya kanisa, hata ule pape tunaweza muombea kufa. Na wewe anaweza kufa tu. Na mipango yote inaharibika. Tunaweza kusema kile ambacho walikiweka hivi, kiko katika ufunuo kile kinyama kile. Pepo inaweza kuja, inaweza kibeba kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni pepo ile ya manyumba hapa kuna ndo wapi?
Ndio asili yangu nakuwa na ndiyo, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mahali hapa kwa siku ya leo kwanza.
Amen.
Na nimeshukuru sana kwa yote ambayo yametendeka. Lakini pamoja na hayo kuna basi acha niache kwanza kusema hiyo. Wakati nilikuwa tunaomba hapa kwa magonjwa, nimeona kuna mtu mwenye anapagawa na pepo kwanza. Nikaona ya kwamba amewekwa mbele ya sisi, tunaanza kumwombea mimi na wewe hapa. Lakini niliangalia hapa, niliona binti, sikuona sura yake hapa, sijui kama, lakini nilikuwa nimeona ameletwa. Ameletwa kwa hii eneo lenye tulikuwa hapa. Hilo nalo tunaweza kuliombea. Mungu anajua mahali alipo, na kama yuko mahali hapa uamini ya kwamba amekwenda kuona. Lakini mimi naamini kwa sababu mimi na Mungu akinionyesha kale kenya ananionyesha, na kwa kanaona kako vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo macho yetu haijawahi kuona, mambo ambayo masikio yetu haijawahi kusikia. Kuna mambo ambayo hata roho zetu hazijawahi kuingiza hayo mambo moyoni mwetu. Ndio mambo Mwenyezi Mungu atatutendea. Haleluya. Haleluya. Lakini mkikubali kutembea katika sheria zake, mtakula hayo mema. Mkitii mtayaona haya mambo. Kuna mambo ambayo soma kwanza tusikie. Kuna mambo ambayo ndiyo neno ambalo nimesikia niache nasema kwa kanisa. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kuna mambo ambayo rafiki yangu Mbona ndio imekuwa jina lako? Yes. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunaomba hapa tuone wa milionea. Labda hutafikiria kuona avio yako.
My God.
Avio yako. Avio yako. Avio yako. Na kama hata wewe huoni, lakini kwa uzao wako iko pale pale. Haleluya. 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 Huyu Mungu ni Mungu. Kuko kanuni kidogo kidogo. Sasa mambo ya Mungu nayo ni kama tu hataki kusema. Na ameshasema. Na wanadamu wanapenda mpaka polisi aje na rungu hivi aanze kupiga ndio watu wasikie, lakini Mungu si wa hivi.
Yes.
Soma kwanza hapo nisikie kama andiko inasema nini.
Wakorintho wa pili sura ya 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona,
Iliandikwa nini? Jicho halikuyaona,
wala sikio halikuyasikia,
haujasikia hiyo mambo,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
hata kwa moyo wako labda haijaingia, hauwezi kufikiria haya mambo.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Haleluya. Haleluya. Inaandaliwa, kumbe tayari ameandaa. Kuna mambo, mmepata bahati, mmepata bahati. Kuna mambo yenye Mungu haujawahi, umeshafikiria nini wewe? Haya yote yenye unasikia. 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 Wengine wanaambiwa mpaka na dokta, umesikia una ugonjwa ambao haujapona, hauwezi kupona hii. Mambo ambayo macho yako haijawahi kuona, masikio yako haijawahi kusikia. Masikio yako ilisikia kwamba hauwezi kupona kwa ugonjwa huyu, lakini Mungu ameandaa sasa uponyaji. Haleluya. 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 Lakini condition anaandaa si kila mtu, wale wampendao, wale wampendao na wale wampendao wanatii sheria zake. Umtembee kwa sheria zake. Kanuni ndio kanuni zake hizo. Mambo ambayo mnasikia sikia, utakuwa nani? Wewe unasema nilikuwa na binti wangu alikuwa anasema mimi nitakuwa lawyer. Lawyer. Hivi amebadilika. Atakuwa sasa ataanza kupasua mioyo. Mimi nikasema haitakuwa kupasua mioyo tu, utapasua na mioyo ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Lakini hili jambo nimelisikia hapa, niache ninasema hii mambo ambayo tutembee na Mungu mwaka. Mambo ambayo msiwazi hili jambo kama ni jambo la kawaida. Mungu kwa kanuni yake hafanyi kitu bila kutuma mjumbe wake. Na mjumbe wake anakuja afanye kitu kingine, anatoa neno. Neno. Na ukiamini hili neno basi linakwenda kuwa vile. Naamini Mungu anaumba kupitia neno. Anaandaa tayari, iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Mambo ambayo macho yako haijawahi kuona, sio jambo la kawaida, wala masikio yako haijawahi kusikia, wala haijawahi kuingia katika moyo wako. Sasa hayo mambo ndio Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili yako. Haleluya. Naweza kuongeza kidogo, hii ni yangu sasa yenye naongeza ambayo Mungu hakunipa.
Naongeza kama mwanadamu, naongeza kama mtumishi. Zaburi ya 23. Bwana ameshaandaa, anaandaa, ameandaa. Sio bahati kweli. Mungu akiandaa unawaza anaandaa ya namna gani? Kuko marais hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haujawahi kusikia. Haujawahi kusikia. Haujawahi kusikia. Haujawahi kusikia. Haujawahi kusikia.
Huyu nabii wangu pastor.
Haleluya. Upokee.
Amen.
Kama ulivyosema kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mgonjwa kama sio mwii kanisa, lakini hapa kuna mgonjwa wa mapepo katika huu mji tu. Naamini Mungu afanye. Iko wapi? Mtamuona kesho. Tutamuona.
Atamleta. Aliyekuonyesha atamleta.
Ya. Tuombe Mungu amlete. Tuweze huyu amepata mambo ambayo watu walikuwa wamesema amelogwa, amelogwa. Kumbe kuna mwenye iko juu. Yawezekana hata ndio sababu ya mimi kuletwa hapa. Sijajua kama ni nini. Yeah. Mtaona.
Amen.
Tutamwombea. Atapona mambo ambayo.
Amen.
Bwana ni mchungaji wangu. Umepona? Soma, soma hapo.
Ndio. Tunasoma Zaburi 23, Biblia inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Hii ni yangu, sio yenyewe Mungu ameleta kwenu. Ni mimi sasa. Sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Katika kwa ajili ya jina lake. Kamateni neno la Bwana. Kwa ajili ya jina lake. Haya mambo yenye atafanya si kwa ajili yako wewe, si kwa ajili yangu mimi, si kwa ajili ya mchungaji hapa. Nimesikia mpaka moyo wangu kaumia. Wengine wanasema ya kweli, hasa kabila letu liko na shida sana. Mchungaji naye anatumika. Sisi wengine wenyewe walikuwa wanaingia ingia pale, mlikuwa mnatuona tuko wangapi tu, lakini mchungaji wetu atumike. Atumike. Mimi natumika na mengine makabila. Atumike. Atumike. Na iko anakuwa na nyumba yake tumenunua, tumekuwa na jengo. Mimi mwaka wa tatu nimefika hapa kwa hili jengo tu. Na sisi tunapaswa kuwa na jengo letu, mambo ambayo macho yetu haijawahi kuona. Tufike mwaka mwingine tuseme, mnasema Bethesda, jengo letu. Mimi nitahubiria Bethesda jengo mpya. Haleluya. Zile ina plani zetu, wekeni kwa plan d'action ya mwaka. Tunapaswa kisha miaka miwili tuwe na jengo la laki kadhaa. Na mimi zangu zitakuweko pale. Bwana Yesu. Haiwezekani. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Haleluya. Kwa jina lake.
Si kwamba kwa ajili ya mchungaji, si kwamba kwa ajili yako. Mungu hajafanya hayo kwa sababu wewe utukuke. Wewe uko nani?
Yes.
Wewe uko nani? Lakini Mungu akikufanya wewe, Mungu akikufanya wewe, nikwambie piga wichita. Unaona mimi hivi na ufupi wote hivi, lakini wazungu wote pale wamewekwa chini ya miguu. Naingia mpaka
Amen.
mwanasheria mkuu akasema kwamba mwanangu jina lake linafanana na jina lake. Ofisi. Wengine wanaingia pale mpaka unafunga koti hivi na kravati, lakini mimi siku moja ananiita nitoke kazini nifike kuingia, nasema ya kwamba ningali natoka kazini kwa simu sina na Kiingereza sijui, lakini wanasema ingia, ingia kapa.
Amen.
Huyu ni baba yake Alone. Alone gani? Mweusi. Wazungu wako pale, katoto kangu nako kanawekwa kwa kiti pale, aseme yeye ndio leo mimi lawyer nitafanya discours na mwenye atachukua kitabu Na kikombe cha maua pale ni lori, na wewe ndio baba yake ya lori mpaka uwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ya kwamba niko natoka kazini, siko na koti. Asema kuja lile. Koti inachukuliwa pale. Navalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo kwa ajili ya utukufu wake. Endelea.
Sura ya 4 inasema hivi: naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Tunaogopa nini? Endelea.
kwa maana wewe u pamoja nami.
Kwa maana iko pamoja nasi. Mchungaji, tutatembea naye. Wale wampendao, sio wote. Wale wampendao tuko pamoja naye. Ukitaka kwenda hivi, anasema anatuongoza. Kafimbo kake. Usiende hapa katika mabaya. Usiende pale. Tunaenda. Sasa endelea baba.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Iko na kafimbo. Apige tena ya ajabu ya kufariji. Na hivi. Endelea.
Waandaa meza mbele yangu.
Anaandaa meza. Mpaka ufikirie hiyo meza yenyewe anaandaa. Unatakiwa utembee. Utembee pamoja naye. Ukitembea pamoja naye ndio unafikia ile meza yenyewe ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutatembea pamoja naye, hiyo meza hautaifikia. Iko mbele mpaka ukubali kutembea pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna mwenye aisha choka kwenda kunyumba. Maneno mtamu mtamu eh. Ah, wala walishashirika.